Habari za saizi ndugu zangu waandishi wa habari. Kwanza nashukuru kwa kufika kwa wingi wenu na kiuhalisia hii inaonyesha bado tuko pamoja katika gurudumu la kuendesha sanaa zetu, kuendesha vipaji vyetu na kusapoti vipato vyetu ambavyo tunavipata kupitia talent tulizonazo. Kwa ujumla Magic Builders International mwaka jana ilitambulisha hapa ukumbi huu huu wa Johari Lontana ambassadors zaidi ya 15, na mwaka huu imeamua kurudisha ule utaratibu wa kusapoti vipaji vya vijana, kuwaongezea kipato, kuisapoti serikali ya awamu ya sita kwenye kuwaajiri vijana, kuwapa ajira vijana ambao pia wamejiajiri wenyewe. Tulianza na White Skim Wall Putty, puti pekee ambayo imefanya vizuri mtaani. Kwa kutumia puti hii imekuwa inaokoa fedha za Watanzania ambao walikuwa wakijenga leo, baada ya miezi 6 au mwaka inabidi wajenge tena. Sababu inakuwa ni nini? Sababu ni moja tu, rangi za nyumba zao zinashambuliwa na majimaji, chumvi chumvi, unyevu unyevu pamoja na hali mbaya ya hewa. Lakini kwa kutumia White Skim Wall Putty rangi za nyumba zimelindwa. Na ndio maana mpaka leo hii tunasisitiza kwamba kama unajenga na umefikia level ya kupaka rangi nyumba yako, usipake rangi kabla hujaskim na White Skim Wall Putty. Lakini leo dhumuni kubwa lililotuleta hapa ni kuwatambulisha ndugu zangu, mabalozi wenzangu ambao tutaambatana nao kwa mwaka mzima kuhakikisha tunatangaza bidhaa mpya kutoka Magic Builders International. Bidhaa inaitwa Magic Gypsum Board. Naomba hii muibold kabisa, Magic Gypsum Board. Hii bodi inatumika kwenye ceiling, tunasema kwenye dari la nyumba zetu. Mara nyingi mmekuwa ukienda kwenye nyumba za washikaji, nyumba za marafiki, nyumba za ndugu zetu, unakuta dari lake maji yalidondokea, yalivyodondokea yamekuja yametokezea huku chini, imetengeneza kama ramani hivi. Kuna nyingine inatengeneza ramani kama ya kutu, kuna nyingine inatengeneza ramani mstari kama wa dhahabu, na kuna nyingine inatengeneza mpaka kijani. Hiyo inatokana na mtu kwamba dari lake aliliwekea gypsum ambazo zinapitisha maji, gypsum ambazo sio ngumu, gypsum ambazo hazidumu, gypsum ambazo ni za hovyo, gypsum ambazo zinashambuliwa na magonjwa ambayo yanashambulia gypsum. Haya yote mafungus manini yote ambayo yanashambulia gypsum, kama ukitumia Magic Gypsum Board utakuwa umeliepuka hilo. Narudia tena, niliwaambia Watanzania, kama unajenga nyumba yako na umefika muda unataka kupaka rangi, usipake rangi kabla haujaskim na White Skim Wall Putty, puti ambayo nimeelezea faida zake. Lakini sasa hivi nawaongezea hii, kama unajenga nyumba yako na imefika muda wa kulipiga dari, kupiga gypsum kwenye nyumba yako, mwambie fundi, kwenye hii sihitaji maneno yako. Mwambie mtaalamu, kwenye hii sihitaji maneno yako, nataka nyumba yangu iskimiwe na Magic, dari langu liwekwe na Magic Gypsum Board. For now, naomba ni muintroduce kwa mara ya kwanza, anafanya kazi na Magic Builders International, binti mrembo mwenye talent, mwenye uwezo wa kuchekesha vizuri, lakini kwa msimu huu inabidi achekeshe huku anapeleka ujumbe wa kuitwa Tina Rogart. Tina. Mungu amekusaidia ndugu.
Nashukuru sana. Habari zenu? Kwa majina naitwa Tina Rogart, ni mwigizaji lakini pia ni mchekeshaji wa stand up comedy. Kipekee kabisa nina furaha kubwa sana kuwa mmoja wa balozi wa Magic Builders International. Ni mara yangu ya kwanza kufanya kazi na hawa watu, nimefurahi na ni nafasi ya kipekee sana, ni neema kabisa. Na nahakikishia Watanzania wenzangu na nahakikishia pia mabosi zangu kwamba I say hili jambo litaenda.
Lakini pia ninaye mdogo wangu kutoka Kigoma, Bwana Ndaro. Ndaro, sikuachi kila dili mwehu wewe, kwa sababu sasa nitakufanyaje? Ni mzigo nilipewa na mama yako Mlole.
Waandishi wa habari oe! Waandishi wa habari safi, amwitiki. Tumewaita hapa ili tuwaambie kwamba tutawaita tuwazungumze na nyie siku nyingine. E bana, mimi nafurahi sana kuendelea kufanya kazi na hii kampuni kwa sababu ni kampuni ambayo iliniamini ya kwanza kufanya nayo kazi, Nilikuwa nafanya vikazi vikampuni vidogo. Kampuni yangu kubwa ya kwanza kuniamini ilikuwa ni Magic Builders. Na Baba Levo akaniambia, ndugu yangu, ukizingua utakuwa umenizingua na mimi, kwa sababu kule wanakupiga vita, mimi nalazimisha. Kwa hiyo nikaamua kulivaa jambo, tukaenda na ile kampuni imefungua nafasi kwenye makampuni mengine. Anachokiongea ni kweli kabisa. Kwa hiyo mimi nishukuru kwa nafasi nyingine walionipa. Tutaendelea kulivaa jambo, tutatangaza. Tulikuwa tunatangaza White Skim Wall Put ile pale. Tumeivaa mpaka nchi nzima imejua kwamba kuna White Skim Wall Put ambayo ina protect, yeah.
That's true. That's sasa hivi tuna
Na sasa hivi tunaenda kwenye Magic Gypsum Board.
board, yes.
Tunataka kila mtu ajue Magic Gypsum Board ni nini. Uwe ni fundi sio fundi, uijue tu, yani sio unachokitaka na utaitumia. Mimi nasema asante ndugu yangu.
Asante sana.
Shukrani sana.
Ndugu yangu, karibu H Baba kwa mara nyingine kwenye Magic Gypsum Board kutoka Magic Builders International
Body National Limited.
Limited. Yes.
Assalamu alaikum, Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu waandishi wa habari, kwanza nimshukuru sana Baba Levo, asiyeshukuru kafiri. Namshukuru sana Baba Levo, naishukuru Magic Builders International Limited. Yaani unajua hakuna kitu kizuri kama unapofanya kazi na ukaitendea haki kwenye kufanya kazi. Usiwe barozi barozi jina tu, uwe barozi kwenye utendaji wa kazi. Kiukweli Tanzania imekamatika. Tanzania imeshikika. Tanzania ipo mikono salama ya Magic Builders International Limited. Yaani ipo mikono salama. Wapangaji wengi sasa hivi wanakimbia nyumba.
Yeah.
Wanakimbia nyumba kwa sababu mabodi yanadondoka chini.
Yeah.
Sasa ndugu zangu wenye nyumba mliobahatika kuwa na majumba, nataka niwaambie kitu kimoja. Suluhisho ni Magic Builders tu, wamekuletea Magic Gypsum Board ambayo ukiweka pale bodi yako, amini mimi ninachokwambia, uone unyevu unyevu, hutoona chochote timaji sio yanachuruzika taratibu, hutoona hicho. Yaani utakachokiona wewe ni usafi wa bodi yako, bodi imara kabisa, haishindani na bodi yoyote. Sisi ni mabingwa, hatushindani na mtu jamani, ndugu zangu.
All in all, kila ambassador ana nafasi yake kuweza kufanya kazi vizuri, lakini nirudie tena, kampuni ya Magic Builders International inao ambassadors wengine. Kwa mfano, tunafanya kazi pia na mtu anaitwa TX Dula. Tunafanya kazi na TX Dula ambaye sasa hivi ninavyoongea na nyie yuko Dodoma, wana show kule Dodoma. Tunaacha fursa ziendelee, lakini sisi huku kwetu tunabidi tuendelee pia. TX Dula tunajua uwezo wake ni mkubwa, amekuwa akitangaza pia makampuni mengine, lakini kwetu sisi tunaamini atatangaza kilicho bora.